Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mzee Mwinyi atakumbukwa kwanza kwa kufungua nchi, kwa maana ya kutoa ruksa Tanzania waweze kuenjoy nchi yao, lakini kama utakumbuka kuingia kwa mitumba na vitu vingi ambavyo vilipelekea pia sekta yetu ya madini, kama utakumbuka huko nyuma, ilikuwa ni kazi kweli kupata hata hizo water pumps, vifaa vya kuchimbia. Kwa hiyo kupitia ufunguaji wa nchi na ruksa aliyoitoa, ndio maana unaona sasa madini na yenyewe yamepata nafasi na Watanzania wanaenjoy kuyachimba, kwa maana ya kuwa na teknolojia, hata kama sio teknolojia kubwa, lakini kupitia ruksa aliyoitoa tukanufaika. Na sasa hivi unavyoona tunazidi kupambana ili mradi kuweza Mtanzania ajue kwamba hicho ambacho Mwalimu Nyerere alikiacha basi nini manufaa yake. Na kizazi hichi ndo naona kina enjoy kupitia sekta ya madini, kupitia ile kauli ya Mzee Ruksa, basi tunaendelea kuchimba madini. Lakini nje tu ya madini, mimi kama Mtanzania, lakini pia kama mwana CCM, tumepoteza kiongozi imara, mtulivu sana. Na ili kuweza kuona utulivu wake ni kuona na familia yake kwamba sasa tuna rais wa Zanzibar ambaye ni mwanaye, naye ana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo discipline, unajua ukitaka kuonyesha kwamba wewe ni muungwana, basi uungwana uanzie nyumbani. Ukiangalia hata ile familia yake, uungwana wa Mwinyi kule Zanzibar, uungwana wake mwenyewe, lakini historia yake imeandikwa. Amekuwa na misukosuko mingi akiwa rais wa Zanzibar, na baadaye akaja bara. Kwa hiyo bila dhani wa Tanzania waige kutoka kwake. Kwanza amekuwa na miaka 98 na ni marais wachache sana wamekufa wakiwa na umri mkubwa kama huo. Moja ya kitu kilichomsaidia ni kutokuruhusu stress, lakini kingine ni kufanya mazoezi. Kama unavyojua Mwinyi amekuwa ni mzee akiwa na miaka 95 hivi akitembea kwa miguu tena kilomita 10. Kwa hiyo tunaweza tukaiga vitu vingi sana kutoka kwake, ikiwemo mazoezi, lakini kubwa zaidi utulivu, lakini kubwa zaidi ni uvumilivu, ambaye kwa kweli huwezi kusema Mwinyi ana historia kugombana na mtu. Ni rais aliyesimamia misingi yake ya Ikulu, na Watanzania tunaona na wana CCM wanajidai kuwa na rais wa pili sasa, ambaye tunaamini kwamba historia haitafutika. Tutamkumbuka sana Mzee Ruksa, na yeye mwenyewe ametamka hapa hivi karibuni kwamba maisha ni hadithi. Kwa hiyo tuendelee kumhadithia hadithi nzuri kama hizi tunazosema, ili Mungu aweze kumlaza pema peponi mzee wetu Mwinyi. Kwa kweli sekta yetu ya madini, kwa mzee wetu huyu tutaendelea kumkumbuka kwa mema, lakini kubwa zaidi tutaiga yale aliyo yafanya yeye kama binadamu. Huwezi kusema binadamu amekamilika kwa 100%, lakini Mwinyi kwa kweli kitabu chake nadhani kwenye mema kinaweza kukaa mzani umeelemea upande wa mema, na mabaya kama binadamu yanaweza kuwa machache sana. Kwa niaba ya wachimbaji wenzangu nchini, nitoe pole kwa familia, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hili ni pigo, hatuwezi kusema msiba huu ni wa Mwinyi peke yake au wa Samia peke yake. Huu ni msiba wa Tanzania wote, wakiwemo wakulima, wachimbaji, wafugaji, wafanyabiashara, machinga na kadhalika.